Kwa namna moja au nyingine, kwanza tuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya Wizara ya Mifugo kuja na zoezi hili la utambuzi, uwekaji wa hereni kwa mifugo, lakini vile kutoa chanjo za ruzuku kwa mifugo. Na zoezi hili kwenye wilaya ya Nachingwea linafanyika kwa ajili ya utambuzi wa ng'ombe, kondoo, mbuzi, nguruwe na wanyama wengine, ili tuweze kutambua tuna idadi gani ya mifugo ili serikali iweze kupanga mipango ya maendeleo. Hasa hasa tunatambua kama wilaya ya Nachingwea tuna changamoto kubwa ya maeneo ya malisho, lakini vile vile swala zima la maji. Kwa hiyo zoezi hili litatusaidia katika mipango ya serikali katika kuweka mpango kama kutakuwa na marambo, majosho na uchimbaji wa visima. Lakini zoezi hili linafanyika katika wilaya yote ya Nachingwea. Kazi ya serikali ni kwenda kuhamasisha jamii. Maana zoezi hili ndio kwanza linaanza. Sasa inawezekana watu wengine wakatoka kupotosha kwamba bana kuna maneno ya Waswahili sisi wa Tanzania. Kwa jukumu la serikali tutaambia watendaji na viongozi kwenye ngazi kuanzia vitongoji, vijiji, kata na tarafa kwamba zoezi hili la serikali ni kwa ajili ya kufanya utambuzi. Kwa hiyo watu waende wapeleke, watoe ushirikiano kwanza kwa maafisa wetu hawa wa mifugo wakifika kwenye maeneo yao, ili ng'ombe hao wapate utambuzi, lakini vile vile waweze kuwekewa hizi hereni ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye kwanza kulinda wenyewe mifugo yao. Inawezekana wakaibiwa, lakini baada ya kuibiwa ni rahisi kutambua ng'ombe wake yuko wapi, kwa sababu wakifuatiliwa tu anaonekana huyu ng'ombe ametoka Nachingwea, ametoka kata kadhaa na kijiji kadhaa, na ni ng'ombe wa mtu fulani. Kwa hiyo ni muhimu uwekaji wa hereni. Kwa hiyo hawa wananchi ambao leo tumewaona hapa, na wao tunaomba wakitoka hapa wawe mabalozi kwenda kuwaambia wananchi wengine ambao wana mifugo kwamba jamani, twendeni tupeleke mifugo yetu iweze kuwekewa hereni.
Chanjo tunayoendelea nayo ni chanjo ya sotoka kwa mbuzi, lakini chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe. Lakini pia tumefanya chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kideri kwa kuku. Kwa wale wafugaji vamizi na washauri wafuate taratibu za kuingia wilayani kwetu, lakini pia zoezi hili litawafikia kwa sababu zoezi hili halichagui kwamba huyu ni mvamizi, huyu si mvamizi, tutawachanja, lakini wafuate taratibu za kuingia katika wilaya yetu. Kwa wilaya ya Nachingwea tunatarajia kuchanja ng'ombe 5,000, mbuzi 24,000, kuku tumetarajia kuchanja kuku 430,000, lakini kwa mpaka sasa ndo zoezi tumelizindua leo. Kwa hiyo takwimu ya kwa sasa hivi tumezindua leo, tunaendelea.
Ndugu Muhammad Omar Mtuka, mimi nitoe tu shukurani kwa serikali kuu, tena hususan Mama Samia. Mama Samia namshukuru kwa ili kitendo alichokuwa amekitenda cha kutusaidia sisi wafugaji, na naomba azidi kutusaidia sisi wafugaji. Lakini changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo, masuala ya maji. Mifugo vyetu tunahangaika navyo na masuala ya maji. Hili zoezi limekuwa kubwa mno. Kwa hiyo naomba serikali tusimamie swala la maji, mifugo vyetu vinahangaika sana swala la maji. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo natoa shukurani tena kwa kiongozi wetu na viongozi wa ngazi za chini hususan wilaya. Hizi taarifa zinapokuja kutoka juu, basi wawe kipaumbele kutuona sisi wa ngazi za chini vijijini, watusaidie zaidi.
Faida Ali Ngambe ni mkazi wa kijiji cha Chemchemu, kata ya Stesheni. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, kwa upeo wake wa kututambua sisi wafugaji tulio huku chini. Ninasema asante na shukurani zake za nyingi zimfikie. Na pia ninatoa changamoto zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa wilaya ambao wamehusika kwenye uzinduzi huu wa chanjo kwa mifugo. Ninaomba watutembelee mabwana mifugo na kuja kujua changamoto zetu, hasa sisi tuna shida ya malisho, pili maji. Mifugo yetu haina sehemu ya kwenda kunywea maji, hasa upatikanaji wa maji kwenye kata ya Chemchemu.
Kwa hiyo ninamuomba mkuu wa wilaya na ninamshukuru sana kwa kuja kutuhamasisha sisi wafugaji wadogo na kututambua kuwa tunaweza kuja kutuhamasisha kupata hii chanjo, na ninakwenda kijijini kwenda kuhamasisha wafugaji wengine ambao hawakuleta ng'ombe zao hapa, mara wasikiapo tangazo hili waje wajumuike kuchanja ng'ombe zao kwa faida yao na maendeleo yao kwenye familia zao.